Unaambiwa tafiti kwa sasa zinaonyesha kuwa wanawake wanatumia shisha zaidi kuliko wanaume. Wataalamu wa afya ya mfumo wa hewa kwa binadamu wanasema pia shisha haina tofauti sana na sigara, licha ya shisha kuongezwa ladha ili kuvutia zaidi watumiaji wengi, ambapo madhara yake ni makubwa sana. Amplifier imezungumza na Dr. Sadru Mohamed kutoka AfyaChap, taasisi inayosimamia elimu kwa umma kuhusu undani wa madhara ya shisha hasa kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wanatengeneza kundi kubwa zaidi la matumizi kuliko wazee.
Naitwa Dr. Sadru kutoka AfyaChap. Shisha ni kitu ambacho kwa sasa kina matumizi yake yanaongezeka kwa kasi, na inaongezeka kwa kasi hasa kwa vijana wa chuo wanatumia sana shisha, na tafiti zinaonyesha kwamba wanawake ndio wanatumia shisha zaidi kuliko wanaume. Na shisha imekuja kama kuondoa matumizi ya sigara, lakini kimsingi ni kwamba shisha na sigara tofauti yake ni flavor pekee. Kwa hiyo unakuta kinachowekwa katika shisha na kinachowekwa katika sigara tofauti yake inakuwa ni flavor, na kukufanya mtu asihisi kama ile anavuta ni sigara ama vipi. Kwa hiyo athari zake zipo mbalimbali, zipo za muda mfupi na za muda mrefu. Mtu baada ya kuvuta shisha anaweza kaanza kuhisi kichwa kinauma, kuhisi kichefuchefu ama wakati mwingine kuhisi kizunguzungu. Sasa athari kwa wanaume zipo, ambapo ya kwanza inaathiri ubora wa mbegu zake za kiume. Ukinapovuta shisha muda mrefu unapelekea mbegu zako za kiume kuathirika. Lakini sababu nyingine ni kwamba unaweza kupata magonjwa ya mapafu kama COPD. Haya ni magonjwa ambayo yanapelekea njia ya hewa kuwa nyembamba. Lakini mtumiaji wa shisha mwanaume anaweza kupata magonjwa ya moyo, na magonjwa hayo yanaweza kapelekea mtu kuwa na pressure ya juu ama shinikizo la damu. Lakini wakati mwingine shisha kwa wanawake ina athari mbalimbali. Inaweza ikaathiri mzunguko wa hedhi, ikaufanya mwanamke aweze ashindwe kuona siku zake, ama ikauvuruga kabisa ule mvurugiko, kwa mtu anapata leo hedhi, mwezi ujao haoni na vitu kama hivyo. Lakini kingine, kama mtumiaji wa shisha ni mjamzito, shisha inaweza ikamwathiri mtoto aliyeko tumboni na inaweza ikasababisha mtoto kuzaliwa kabla ya wakati na hata mtoto kufariki akiwa ndani ya tumbo. Kingine ni kwamba shisha inaathiri ovulation, kama tulivyoona inavuruga kabisa ule mvurugiko wa hormone. Inaweza ikasababisha mwanamke awe tasa au awe mgumba, ashindwe kubeba ujauzito kwa miaka ya baadaye. Kubwa ya yote ni kwamba kama zilivyo sigara na vitu vingine, ni kwamba shisha inaweza kachangia kupata saratani ya mapafu. Kwa hiyo tunawashauri watu wa sasa vijana waache kutumia shisha kwa sababu athari zake zinatokea baada ya muda mrefu unapokuwa umetumia shisha.